مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Fala taghurannakum alhayatu dunya, Allah anatuhusia isikudanganyeni maisha hii ya dunia. Wala taghurannakum billahi algharur, na asikudanganyeni huyo mdanganyifu shaitani kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko anatukumbusha, lakini tunasinzia, tunaghafilika. Allah anatutizama, anatuuliza, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, hivi kweli nyie mnakuwa na meditate kwa Qur'an wala kuna nafsi yenu imefungiwa mavipi? Allah anatukumbusha tukumbusha kila siku, maisha ya dunia ni kama maji yanateremka, maisha ya dunia ni kama mimea umepanda inakauka, lakini tunaipenda sana. Dawa ya shetani tumeikubali, tunapenda kama nikufa nikufe tu, lakini nipate hiki. Kisha vyote utaondoka na viacha hapo, ulivichuma kwa haramu. Tunatuambia ladhatul maasi tadhhab wa yabqa iqabuha, utamu wa maasi unaondoka na kuna baki adhabu yake. Vyote ulivyovichuma katika njia ya haramu vitaondoka. Utamu ulioipata katika kufanya zina, zina inaondoka na kuna baki malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tunadhania kwa ni blague. Allah anatuambia ni kuhusiana na kule, lahum min fawqihim dhulalun minan nari wa min tahtihim dhulal dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala anatusia tena, anatuambia kuhusiana wale watu watakaenda kule motoni kule, juu yao watakuwa na kusha ya moto, chini yao watakuwa na kusha ya moto. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika yukhawifu Allahu bihi ibadi, hii ndio Allah subhanahu wa ta'ala anawaogopesha nayo waja wake, anawakumbusha moto uliokuwa. Alafu anatusia Allah, ya ibadi fattaqun, enyi waja wangu mniogopeni mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hatumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuletea sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tufanye mazoezi, tufanye tizi, la'allakum tattaqun, pengine tutapata ucha Mungu, pengine tutamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tumesema kule katika takwa wa ridha bil qalil, kutosheka na kidogo. Ukitosheka tu na kidogo, umeepuka hiyo piesha ya shaitani ambayo ameambia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la uzayyinanna lahum fil ard, na wapendezeshea maisha ya dunia. Wewe ukitosheka na kidogo alichokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala, jua umetosheka. Tunajiita kwa jina sisi ni masufi, sisi ni masufi, sisi ni masufi, lakini usufi, Imam Shafi rahimahullah ameifasiri chapitre nzima, amefasiri tasawuf katika kitabu chake, kitabu nasahau kidogo, amefasiri katika mambo matano katika kufasiri usufi. Alifasiri Al-Maqasid, kitabu chake Al-Maqasid cha Imam Shafi amefasiri kutosheka na kidogo. Wewe utosheke na kidogo, uko na pupo na kimbizana dunia, alafu unajiita